Poppin, karibu katika Pop Kubwa, time ya kupata popping stories kutoka hapa TZ, Africa and all over the world.
Navy Kenzo wala shavu. Baada ya Nahreel kuposti picha katika page yake ya Instagram ikimwonyesha akisaini baadhi ya karatasi na kuandika "Deal sealed, big thing coming", na kuacha maswali kibao kwa mashabiki wao wakijiuliza what a deal yo. Pop Kubwa tunasema this is the deal yo. Official member wa Navy Kenzo Nahreel amefunguka kupitia Pop Kubwa kuwa wamelamba dili nono from 5 star hotel Hyatt Regency. Huyu hapa.
Hili ni dili nono sana tumepata na Kenzo. Ni tumefanywa kuwa maambasada wa Hyatt. Hyatt ni hoteli ambazo ziko dunia nzima hapa, ni 5 star hotel. Hii kitu itatufaidisha sana na Kenzo na pia itawafaidisha sana Hyatt. Huu mkataba kwa kweli ni wa miaka 5, lakini utakuwa tuna renew kila mwaka. Ni vitu ambavyo hatupendagi sana kuongea, lakini ni hela nyingi sana, ni hela ambayo kwa kweli ilitufanya tusaini deal.
Haya, Nahreel na Aika, hongereni, msinisahau tu katika ufalme wenu. Mwanzilishi wa jarida la watu wazima la Playboy, Hugh Hefner amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 91. Hefner alianza kuchapisha jarida hilo jikoni nyumbani mwake mwaka 1953 na likawa jarida linalouzika zaidi la wanaume duniani. Tajiri huyo aliishi maisha ya starehe akiwachumbia na kuwaoa wanamitindo wanaopigwa picha katika jarida hilo. Playboy ni jarida maarufu sana duniani na kuna listi ndefu ya watu maarufu waliotokea kwenye gazeti hilo, akiwemo rais wa zamani wa Cuba Fidel Castro na Kim Kardashian aliyeuza kopi nyingi zaidi kwenye record ya Playboy. Hefner anadai kulala na wanawake zaidi ya 1000 na inasemekana mke wake Crystal Harris mwenye miaka 31 hataambulia chochote kwenye himaya ya Hugh kutokana na kusaini mkataba unaoitwa prenuptial. It's Diamond again, sasa akihusishwa kumpa mimba Dillish Mathews from Namibia ambaye ni mshindi wa Big Brother Africa 2013. Not long time Mr. Platnumz na Dillish walikumbwa na sex scandal, na katika Instagram page yake Dillish ametupia snap ikimwonyesha kuwa ni mjamzito, na picha hiyo iliambatana na maneno haya, a baby or a burger. Foto hiyo imezidi kuibua gumzo na maswali kibao kwa fans mbalimbali, cause wanaamini kwamba kama Diamond aliweza kuruka futi 10 za kuzaa na Hamisa Mobetto, anaweza kuruka futi 100 kwa Dillish. Stay tuned hapa hapa kwenye Pop Up Kubwa. Dunia na mambo. Sasa sikia hii. Baada ya kukata tamaa ya kuolewa kabisa, Luara Messi from Italy ameamua kujioa mwenyewe baada ya kufikisha miaka 40 bila kuwa na mpenzi. Mwanamke huyo amesema suala la kujioa lilimjia miaka miwili iliyopita baada ya kuona umri unazidi kumtupa mkono. Luara sasa anakuwa mwanamke wa kwanza nchini Italy kufanya harusi ya mtu mmoja. Katika sherehe hiyo, Messi alivaa vazi kamili la harusi na kulikuwa na keki maalum pamoja na wageni 70. Big surprise! Mbongo Hasheem Thabeet mwenye miaka 30 aliyekuwa akicheza basketball Amerika kwenye ligi kubwa zaidi duniani ya NBA amejiunga na klabu ya Yokohama B Corsairs inayoshiriki ligi kuu ya kikapu nchini Japan. Ligi hiyo inatarajiwa kuanza Ijumaa Septemba 29 mwaka huu. Thabit akiwa Marekani amewahi kuzichezea timu za Memphis Grizzlies, Portland Trail Blazers na Oklahoma City.
Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe channel yetu BKTV on YouTube. Check us on Instagram, Facebook and Twitter at BaabKubwaTZ, lakini pia visit our website www.baabkubwa.co.tz. Thank you.